Yes, tuko na Yusuph Mlela, moja kati ya Bongo Movie ambao wanafanya vizuri sana. E bwana, mambo vipi brother?
Bwana poa, inakuwaje mzee?
Fresh kabisa.
Mzuka.
Kumekuwa na wimbi la kuzushiana vifo kati ya Bongo Movie. Una kipi cha kusema kuhusiana na hilo?
Kila binadamu atakufa. Kwa hiyo wewe hata ukizusha kifo, nafikiri tu itakuwa ni wewe mwenyewe tu umeamua, lakini kila binadamu atakufa. Wewe mwenyewe unazusha kifo utakufa. Kwa hiyo sioni kama ni jambo jema kumzushia mwenzako kufa.
Okay. Ni moja kati ya interview ambazo nishawahi kuzisikiliza. Ulisema kwamba una uwezo wa kumpiga Ney wa Mitego. Na una uwezo wa ilikuwa kama mna bifu. Lile bifu limefikia wapi?
Kiukweli zile zilikuwa ni hisia tu za kipindi fulani. Kwa sababu mimi sina bifu yoyote na Nay wa Mitego, lakini Nay wa Mitego kwangu mchumba tu, hawezi kuniambia lolote. Umeona, lakini sina bifu naye. Mimi mwenyewe nina issue zangu sasa hivi ambazo zinanikeep mimi busy, siwezi kwa wakati kumfikiria yeye.
Ya, kwa watu ambao wanakufuatilia kwenye Bongo Movie, labda uwape updates ni nini ambacho kinafuata kutoka kwa Yusuph Mlela.
Ya, kiukweli leo tumezindua hapa movie ya Duma, lakini very soon nafikiri na mimi tutazindua movie yangu next week. Ya, tutazindua movie yangu ya Mr. Bodaboda hapa hapa. Hicho ndio kitu ambacho kinafuata na nataka mafans wanipokee na wasubirie kwa sababu sijatoa movie muda mrefu. Sasa Mr. Bodaboda inakuja soon.
Okay. Ni hayo tu ambayo tulikuwa nayo leo Kaskazini Mix. Tulikuwa tuko na Yusuph Mlela. Endelea kukaa na Kaskazini Mix ili uweze kupata story pamoja na updates.